بفضل الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. Ndugu zangu Waislamu, katika darasa ya yana tulikuwa twaendelea kumjibu al-Ustadh Ali Abdurraziq au Ali Abdurrazzaq wakati alipokuwa akusanya dalili kutaka kuthibitisha kwamba dini haingiliani na dola. Akatoa dalili za Qur'ani na dalili za Sunna na dalili za kiakili. Na yana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tukaweza kutoa majibu kwa zile dalili za Qur'ani, pia tukatoa majibu kwa dalili za Sunna. Kitu kilichobaki ni dalili za kiakili alizozitumia. Ikiwa dalili ya kwanza azungumzia kwamba ni jambo linakubalika kiakili kuwakusanya watu wa ulimwengu mzima chini ya dini moja. Kiakili laonekana ni jambo halina wasiwasi, lakini ni jambo zito kukubalika kiakili kuwakusanya watu wa ulimwengu mzima chini ya serikali moya au dola moya. Kuijibu dalili hii, nafikiri ulimwengu uliopita wa nyuma, hii ni dalili ilikuwa inao mvumo na yakubalika, lakini kwa ulimwengu wa leo tunaoishi, wanaoita ni ulimwengu wa aulama, ulimwengu wa globalization kama wanavyotuambia, ambao utandawazi, ambao wataalamu kadha wa kadha wasiokuwa wa Kiislamu wathibitisha sasa hivi kwamba uko uwezekano wa kuundwa serikali moya ulimwenguni. Bali wataalamu sasa hiao wanena kwamba serikali moya ulimwenguni ndiyo suluhisho la matatizo ya ulimwengu kwa watu ambao wafuatia mambo. Na haikuwa hatua ya kuunda Umoja wa Mataifa baada ya zita za ulimwengu, isipokuwa ni hatua ya kwanza ya kukimbilia fikra ya utawala mmoja ulimwenguni.
Na ndio utakuta leo ikawa yapigiwa debe haya mambo ya aulama tunayoyasikia, unasikia huwa leo ni ulimwengu wa globalization. Nini maana ya globalization? Globalization ni hatua ya kukusanya ulimwengu chini ya mfumo mmoja wa kiuchumi kama mlango wa kuingilia chini ya mfumo mmoja wa kisiasa. Hii ndio maana ya globalization ambayo yao yapigiwa madebe na ulimwengu mzima. Sasa kwa nini tuwe tutakuwa na shaka ya kwamba dini ikiwa na dola itamaanisha ina serikali moja ulimwenguni, na masala ya serikali moja hayawezekani ulimwenguni? Kwa nini yasiwezekani? Baada ya kwamba wataalamu wote leo wathibitisha mambo haya ni mambo ambayo yawezekana. Kisha Ali Abdurrazzaq ametanganikiwa kati ya zitu ziwili, kati ya kwamba tunapozungumza kwamba ulimwengu uendeshwe na dini ya Kiislamu na mwongozo wa dini ya Kiislamu, hatumaanishi serikali moja. Kwani leo ulimwengu sehemu kubwa waongozwa na demokrasia. Kabla ilikuwa ukiongozwa na nini? Na kutbi mbili, mirengo miwili. Ilikuwa ima uwe ni mrengo wa magharibi wa kufuata demokrasia au uwe ni mrengo wa mashariki wa kufuata ukomunisti, wakati kulipokuwa kuna superpower mbili ulimwenguni. Lakini baada ya kuporomoka Ittihad Sovieti, umoja wa Sovieti ukaanguka, ikawa mrengo wa magharibi ndio unaotawali. Lakini kutawali demokrasia ulimwenguni haimaanishi serikali moja. Ndani ya Europe kuna dola kadha wa kadha na kila nchi ina serikali yake, lakini wote wakutana kwamba wafuata mfumo mmoja, nao ni mfumo wa nini? Wa demokrasia. Na sisi tunaposema kwamba Uislamu uongoze ulimwengu, hatumaanishi au hatulazimishi dola moja. Kuna matatizo gani ikiwa tutakuwa na dola nyingi, tutakuwa na serikali nyingi? Finatija serikali zote ziwe hufuata nini? Sharia ya Kiislamu. Na pengine mtu ataka kusikia maneno haya atakuja kuniambia kwamba lakini hakuwezekani kuwe kuna makhalifa zaidi ya khalifa mmoja. Sitaki kuingia kwenye bahthi hizi kwa urefu. Wakati tunapozungumza hakuwezekani kuwa na khalifa isipokuwa khalifa mmoja, tunazungumza wale watu watakatifu, watu wasokosa. Lakini serikali tunazozungumza za yeo ni serikali za kuendeshwa na mimi na wewe, ambao twaweza kupata na twaweza kukosa, twaweza kuupata Uislamu na twaweza tukaufahamu makosa. Kwa hivyo hakuna pingamizi yoyote yeo kuwe na serikali nyingi za Kiislamu ambazo zote zafuata mwongozo mmoja na nidhamu moja na mfumo mmoja. Kwa hivyo asiwe na wasiwasi Ali Abdurrazzaq kwamba wakati tunaponena dini ina dola akawa atakucha kwamba itakuwa itawezekana tuwe na serikali moja ulimwenguni. Tumwambia usiwe na wasiwasi. Globalization yao ya kwambia mwongozo mmoja ulimwenguni, usiwe na wasiwasi. Hatumaanishi ulazima wa kuweko serikali moja, bali yawezekana kuwa na serikali nyingi za Kiislamu zinaofuata mwongozo mmoja wa Kiislamu. Kwa hivyo masala haya tuyaweke kando. Dalili yake ya pili aloizungumza Ali Abdurrazzaq au Ali Abdurraziq ya kiakili ni masala ya kwamba jamani, dini ni zitu thabiti, ni hakika zisokubali kubadilika kutoka ziande mpaka kutakapokusimama kiyama. Ndio dini. Na siasa ama dola ni kitu ambacho kwamba ni mutaghayyir, chabadilika, chenda kulingana na maisha yanavyobadilika. Na kama anavyozungumza Al-Allama Shahid Mutahhari katika kitabu chake Al-Islamu wa Mutatalabatul Asr, Uislamu na mahitaji ya leo, anena huwezi kumnunulia nguo kijana chako Akavaa ile ile kutoka kuzaliwa kwake mpaka kufa kwake. Haiwezekani. Nguo anayoivaa siku ya kuzaliwa baada ya miezi 6, 7, 8 haimtoshi tena, kwa sababu ule kijana abadilika, akuwa. Nguo anayoivaa akiwa na mwaka mmoja haimtoshi tena akipata miaka 2. Wahakadha. Kila akipiga hatua awata yale aliyokuwa akiyatumia nyuma, akitaka mangine. Na hivi ndivyo maisha yanavyobadilika. Kwa hivyo kanuni au katiba ilokuwa ikimfaa mwanadamu kabla ya miaka 100, katiba ile ile haimfai tena mwanadamu baada ya miaka 100. So mwanadamu yuwakuwa. Kanuni za barabara za traffic, leo tukitaka kuzungumza katika mambo yetu, katika maisha yetu, mfano kanuni za traffic ambazo zilokitumika Mombasa ama Nairobi kabla ya miaka 20 na 30 haifai tena leo. Kwa nini? Kwa sababu utakuta population imeongezeka, utakuta magari yameongezeka, msongamano imezidi. Pengine wakati ule ilikuwa watu ni 10,000 ni 20,000 Mombasa mzima, na magari yaliyoko yakihesabiwa yakitundanywa tundanywa tena yakatiwa na matrakta na nini yale yafanyao kazi, pengine hayapati magari 100 au 150. Kwa hivyo utapata ile kanuni iliyokuwa imepangwa ya kuendesha muyo wa Mombasa ya traffic kabla ya miaka 20, leo huwezi kuitumia kanuni ile, itafelisha. Sababu ya nini? Watu wako kwenye mabadiliko na muyi uko kwenye mabadiliko. Leo tukitaka kupiga mifano pamoja na matatizo yetu tulionayo hapo, mfano tu akueta fikra, yani si kushambuliana. Lile tangi la mai lilioko pale water supply, lile lilijengwa kipindi ambacho kwamba idadi ya wakazi wa Amu pengine ilikuwa ikipata ni 5,000. Wakati ule watu wakipata mai masaa 24. Lilikuwa likitosha lile tangi na zisima ziliyoko kuweta mai pale na kukusanya. Idadi ya watu ni ndogo, matumizi pia ni madogo, kwa sababu ule mitindo ya kimaisha iliyokuweko ilikuwa ni tofauti na sasa. Hakuna maswimming pool, hakuna nini. Lakini leo utakuta matatizo makubwa tulionayo Amu ni kwamba twataka kuuendesha mui kwa zifaya zile zile za kabla ya miaka 20 na 30 na 40. Haliwezi birika lile kututumikia leo. Leo hapa ndani ya kisiwa sisi twazidi 20,000 pekee idadi yetu. Mitindo ya kimaisha imebadilika na wageni wameingia na majumba kufukuliwa mabirika ya swimming pool na nini, wataka kuiendesha Amu kwa birika lile lile. Hii ndio tatizo baina thabit wal mutaghayyir ambayo Ali Abdurrazzaq ataka kuieta kwenye Uislamu. Na tajaribu kuifungua. Twende katika matatizo ya taa ambayo sasa yao hapa darasani twayaishi. Tuna tayo. Ingawa kumekuya mashini, sijui kumekuya nini. Lakini tukitoka kwenye haya matatizo ya mashini na nini, utakuta ile station, ile mahata iliyoko pale na ile system iliyoko pale ya Quran masala ya umeme, ile si system yetu sisi yeo. Ile ni system ya watu waliokuweko kabla ya miaka 30 na 40. Ulimwengu umebadilika. Haiwezi. Na ingawa tulifanya maandamano na nini na alhamdulillah tukaitoa hizo mashini na ndio hizo yao, Mungu tazisalimu salama. Sijui zitakwenda wapi. Ala kulli hal ni mashini sasa, maziangalia mashini, ni mafuta hakuna, ni mai, ni vipi, hatujui mambo haya. Ala kulli hal hata kuyulishwa pia hatuyulishwi. Tatizo ni kwamba hata zile mashini mpya zilizokuya zipe zitatembea kwa miaka mingapi? Ha? 5. Ipe aksa. Ehe, baada ya miaka 5 tutarudi wapi? Pale tulipotoka.
Kwa hivyo ni kwa maana twaitadaraki na twaibambanya ile ile system ya zamani kuendeshea mitindo ya kisasa. Twafeli hapa. Sasa hapa ndipo mahala Ali Abdurrazzaq atakapia kuja kutuambia kwamba mkiuweta Uislamu kwenye dola, mkiuweta Uislamu kwenye siasa, mtatutia kwenye matatizo haya. Mtataka tuvae kandu ya kabla ya miaka 20 tuendelee paka yeo. Kwa atakuwa yale tutamwambia mtu sasa leo kuna DNH mathalan, wanaita masala ya kumwangalia mtu an-Nawawi ile kuthibitisha. Leo wewe waweza kumzaa mtoto kama unashaka ni wangu si wangu, utakwenda kumpima kwa DNH na itakupa 99%, 98% huyu mtoto ni wako. Kama ile aliyofanywa mathalan aliposhikwa Saddam, wakawa washuku ndiye au siye, ikabidi afanyiwe DNH afanyiwa. Hivi sasa Libnani kuna fujo, ameshikwa ule Al-Absi, mkuu wa kikundi cha Fath al-Islam, maiti yake imepatikana, mke wake amekwenda amethibitisha, amenena huyu ni mume wangu. Akitiwa hospitali akifanywa DNH siye ule mkuu wa kile kikundi ambacho chapigana na serikali sasa yao, na mke wake athibitisha ndiye mume wangu huyu, na DNH athibitisha siye. Sasa leo ukijiuliza dini, lau mimi nimefanya vitu kama hizi, naweza kuthibitisha huyu mwanangu au naweza kumruka kwamba huyu si mwanangu? Sasa nyinyi mashekhe tukiwailia hapa ina mtakwenda DNH iko wapi? Kuna aya ya DNH? Hakuna. Tafungua Sahihu al-Bukhari iko hadithi ya DNH? Hakuna. Tanaambia mambo hayo hayawezekani, sijui nini. Mtaturudisha nyuma kwa sababu mtataka kustrict pale pale mlipokuweko, hamtaki kwenda mbele. Mifano hii hupigwa hiyo kwamba dini yasababisha watu kufanya nini? Kurudi nyuma. Leo kuna masala nilizungumza siku moja miaka miwili mitatu iliyopita katika mwezi wa Ramadhani. Taban baada ya kufahamika nikatukuliwa, ndio sababu ya kushambuliwa. Nataraji pia na yeo nifahamike. Nilizungumza masala ya talqih sinai, masala ya kutukuliwa mai ya mtu bila ya kumuingilia mwanamke, yakatukuliwa mai yako na buwaidha ya mwanamke ikapaishwa ikatiwa kwenye rahim ya mwanamke ambao si mke wako, bila ya kupatikana amalia jinsia, bila kupatikana seksi, wala wewe kumuona kama ule mwanamke wala kumdara, ikapatikana mimba. Ule kijana akizaliwa, dini itasemaje? Ni mwanaharamu au ni mwanahalali? Ana baba au hana baba? Na ikiwa ana baba, babake ni nani? Na ikiwa utanena ni mwanaharamu, mwanaharamu ni kijana alozaliwa kupitia zina. Kumeziniwa? Hakuna zina. Mwanaharamu ni kijana alopatikana kupitia zina. Zina ni mwanamume kumwingilia mwanamke bila ya nikaha, sio ndio maana ya zina? Kwa hivyo haya ni masuala pia huya, sitaki kutoka kwenye mada. Kwa hivyo Ali Abdurrazzaq atuambia ukituetea dini kwenye siasa utatuetea na matatizo. Tutaijibu vipi swali hili? Tumwambia Ali Abdurrazzaq, na hii mada ni ndefu, sitaki ni lao tunataka kuieleza, ni mada ya kipekee. Leo kuna zitabu kadhaa wataalamu wa Kiislamu wamezitunga zaitwa Athabitu walmutaghayyiru fil Islam. Athabitu walmutaghayyiru fil Islam. Kuna zitabu kadha wa kadha zimetungwa kulijadili swali hili. Kimoya ni hiki kitabu nilokieleza sasa yao, Alislamu wa mutatallabatu al-asr, Uislamu na mahitaji ya leo, kimeandikwa na Shahid Mutahari. Ukizisoma kanuni za Kiislamu wazipata kanuni ziko sampuli mbili za Kiislamu, na hapa ndipo watu watakuya kutatua matatizo mingi wakiweza kukifahamu kifungu hiki. Katika Uislamu kuna kawanin thabita, kuna kanuni hazikubali kabisa mabadiliko hizo ila yaumil qiyama. Ukianza itikadi ya Kiislamu, kumwamini Mwenyezi Mungu, kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, kuamini Qur'ani, kuamini malaika, kuamini pepo, kuamini moto, kuamini kuna siku ya Kiyama, itikadi zile zinazokusanywa na neno aqida zile ni thabit. Haitokuya siku ati mambo yakabadilika yakathibitisha kwamba kumbe Mungu hakuna.
Haitokuya siku ati mambo yakabadilika ikathibitika akalama Mungu wawili si mmoja, si mmoja tena. Hii tunaita ni mantiqatun thabita fil Islam. Hii ni sehemu. Pia katika Uislamu, katika sehemu za thabit ni sehemu za maadili. Uadilifu ni kitu kizuri, haitokuya siku ikaya uadilifu ni mwovu. Kufanya uadilifu, ukweli ni kitu kizuri. Hayatokuya maendeleo yakatufikisha mahala yakatuthibitishia kwamba ukweli sasa ndio mbaya na urongo ndio mzuri. Hizi ni zitu thabita. Khiana ni mbaya, uaminifu ni mzuri. Hizi ni zitu ziko wazi. Kuunda nyumba na familia kupitia nikaha ni kitu kizuri. Kuzini na kufanya uchafu ni kitu kibaya. Haya ni mambo hayatobadilika. Hakuna siku ati maendeleo yatakuwa kutubadilishia mipango kama hii. Kwa hivyo katika Uislamu ukiangalia sehemu ya aqida, sehemu ya maadili, sehemu ya ibadati tunazozifanya, kufunga, kusali, kutoa zaka, kutoa khumsi, hizi ni thabita. Lakini kuna upande wa pili katika Uislamu tunaziita ni mutaghayyirat. Mungu ameziweka sharia, lakini ni sharia ambazo zabadilika kwa mujibu wa mabadiliko ya zama. Na sharia hizi ndio zile ambazo kwamba utaona mara nyingi Uislamu haukubaini kwa tafsili, bali umeweka misingi, utekelezaji na zombo za utekelezaji ni kulingana na mabadiliko ya zama. Mathalan, Uislamu tuambia tupigane jihadi kama Waislamu, kisha ukatwambia wa'iddu lahum mastata'tum min quwwa, waandalieni maadui zenu nguvu mnazoweza. Hii ni kaida, ni msingi hunu. Kisha msingi hunu ukaja ukabainiwa kwa mujibu wa zama za Mtume, min ribatil khail, andani farasi na nini. Lakini msingi wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa huwa badilika. Leo hatopanga jihadi kwa farasi na nini na mapanga wala kwa ngamia. Leo tutapanga jihadi kwa mabomu, kwa ndege, kwa kumiliki nguvu ya nini, ya nyuklia, kama vile watu wanavyopanga nguvu zao na sisi tupange. Na dalili ni nini? Wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Kwa hivyo usio ukanambia hii nyuklia iko kwenye Qur'ani, kuna aya. Hizi ni mantiki za kuturegesha nyuma. Mantiki hizi mara nyingi utakuta watu wanao tabia hizi. Kuna aya imetaja nyuklia. Kiwa Mungu alitaka kutaja nyuklia na nini, mwanzo ingelibidi mswahafu utukuliwe kwa container. Ili kiwa kama kila kitu ataka kuwe na aya, ingelibidi mswahafu uwe nini? Ni container. Pili, ingeliufanya Uislamu haukubali mabadiliko, kwa sababu ingelibidi utaye kila kitu, na kutaya zitu ungetaya zitu zile zilizoko wakati ule wa kuteremka, ehe, atakao kuzuka baadaye. Tukija mfano benki, iko benki katika Qur'ani? Kuna aya imezungumza benki katika Qur'ani? Hakuna. Kuna hadithi imezungumza benki? Hakuna. Uislamu hauna benki? Unao, lakini haukuzungumza kwa maina, umeeka misingi, kisha umekwambia wewe Muislamu kuwa mujibu wa mabadiliko ya zama misingi hii ivishe nguo. Imeweka misingi ya riba, imeweka misingi ya rahani, imeweka misingi ya amana, imeweka misingi ya sharaka. Kwa kila sampuli unapochambua ule mfumo wa benki, ukiziangalia zile kanuni zinazotumika benki, ruhu ya zile kanuni iko katika fiqh ya Kiislamu, ingawa maina yake hakuna. Ndio yale nilowaambia siku ya kwanza, tatizo la iktinasul mustalahat, kutaka kutunda misamiati kwenye Qur'ani tutapata tabu. Ndio tutakuiuliza siku ile, voti iko kwenye Qur'ani? Na niliwaambia kuvoti nyinyi, hakuna neno intikhab. Voti Kiarabu ni intikhab, hakuna neno intikhab katika Qur'an, lakini katika Qur'ani iko ruhu ya intikhab. Kuna bai'a, kuna istifta, referendum leo tunaita, iko katika Qur'an. Kwa hivyo ndugu zangu, Uislamu Una sehemu haukubali mabadiliko, na sehemu hizi hazina alaka na maendeleo. Kuna na sehemu ya kubali mabadiliko, nayo ni ile sehemu Mwenyezi Mungu ameasis misingi mikubwa, amewatia wataalamu wa Kiislamu misingi ile waikaif, yani waipe muundo kulingana na zama. Kama mai ameyaumba Mwenyezi Mungu, lakini wewe utayaupa muundo kulingana utakapokuyaweka. Ukiatia kwenye jagi yatatukua nini? Shepu ya jagi. Ukiatia kwenye tupa yatatukua shepu ya nini? Ya tupa. Ukiatia kwenye glasi, hii ndio inaoitwa muruna. Leo ukasikia leo Uislamu ukwambia alislamu dinun marinun, ni dini yenye kukubali kutakayaf, kutukua muundo wa mambo namna ya kwenda. Lakini hapa kwataka uhodari wa wanazuoni. Kwa maneno haya kuyanena ni rahisi, lakini kuyatekeleza ni magumu. Maneno haya yalikuwa yataka Waislamu saa zote wawe na zile center za research, wawe wako na muwakabatul asri, wafuatilia mabadiliko ya zama, na saa zote wako kwenye kuubaini Uislamu kwa kila mabadiliko. Saa zote ukistop research ushamaliza. Na hapa ndipo ile mantiki inenayo waliopita hawakuwabakishia watakaokuya chochote, ni mantiki khati ya makosa. Ile fikra inenao kwamba wanazuoni waliopita wameshakubaini kila jambo, hawakutubakishia kitu, utanena lipi pia ambalo halikunenwa? Hii ni mantiki tarajui. Hii ndio sababu moja ya kuturudisha nyuma sisi Waislamu. Hakuna alomaliza. Na tukinena namna hii ni hatuwapokonyi watu heshima zao wala ihtiramu zao. Twanena wanazuoni waliopita wamefanya juhudi zao na wamejaribu na wametupa hiki walichotupa, na sisi tujenge tupeke mbele. Lakini tukinena ukuta umeweza kumalizika, tusimameni, ndio nyumba huenda kuvundika. Hakuna hata elimu za kiulimwengu yo. Huwezi kunena nadharia zilizozungumzwa katika elimu za sayansi kama biology, chemistry na nini na physics kwamba ati waliozungumza yaliyopita yamezie. Ni mangapi yao ya kugunduliwa kwamba walivyoyazungumza waliopita makosa wakagundua ni ya sawa, ni haya tu yani nao sasa. Ni nadharia ngapi za batilishwa yao za kijiografia? Ni nadharia ngapi za kibiology? Ni nadharia ngapi za kichemistry leo zimethibitishwa makosa? Nyuma wataalamu wa chemistry walikuwa wakinena anasiri ni nne pekee, ni almau wa turabu wal hawau wan nar, sio? Leo element ziko ngapi yo? Zaidi zimepita 100 zenda huyu. Sasa tunene lava hakuna alichobakishiwa atakaokuya. Kwa hivyo tungebaki na almau wal hawau wa turabu, sio wa nini? Watu wakinena nyota sabatu, ndio hizo falaki zikifasiriwa kwa nini? Ukisoma wakati wa kina Ibn Sina na kina nani wakinena falaki ni ngapi? Ni saba peke yake. Leo umegunduliwa mamilioni shekhe ya nyota. Tunene la waliopita wameze kunena hawakumbakishia kitu waliotaka ukuya? La, twajiregesha nyuma tukifanya hivyo. Muislamu aheshimu wanazuoni wake wa nyuma, lakini hatosheki na alichorithi, yuwaengeza, ndio gurudumu laendelea. Pili, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Uislamu ameata sehemu huwa mkuliwa mantiqatul faragh. Katika mustalahi wa kifikihi huwa mkuliwa mantiqatul faragh, sehemu iliyo wazi haijazwi hiyo. Hii mantiqatul faragh ameatiwa waliyul amr. Tutakuwa kuzungumza inshallah ule mtawala wa Kiislamu nani? Ule aendesha dola, ule ana uwezo wa kuunda kanuni kujaza sehemu ile, lakini uwezo ule si maana aunde kanuni zake. Amepoa mwongozo na misingi hafai kuikiuka, asitoke kwenye fremu ya misingi hii, lakini misingi ndani ya fremu ile ateza kulingana na maslaha na mahitaji ya leo. Mfano, katika Uislamu, tuje katika maisha yetu ya yote. Katika Uislamu bei ni huru. Wewe ukitaka kuzanya uko uhuru. Hii kalamu yaweza kuwa bei yake shilingi 50, lakini mimi nikaamua kuizanya shilingi 1000, Na wewe mwenye kununua ukakubali kuinunua kwa shilingi 1000, bei ni sahihi Kiislamu, kwa sababu bei katika Uislamu ni maridhiano kati ya muuzaji na nani? Na mnunuaji. Kwa hivyo mtu aweza kuzanyia kibiriti kwa milioni 1 na aweza kuzanyia kibiriti kwa shilingi 5. Sawa sawa, bei sahihi. Sasa hapa huja wauzaji wakawa wana uhuru wa kupanga nini? Thamani ya kuuza. Lakini Uislamu umekuja umempa uwezo waliyul amr kwamba bei ikiwa zitaumiza uchumi wa nchi, ikiwa zitadhuru raia na wafuasi wa dola ile, waliyul amri ana uwezo wa kuingilia na kupanga bei na kupanga thamani, na hahitaji aya wala hadithi katika kupanga mambo yale, kwa sababu yale huambiwa ni mantiqatul faragh, ni sehemu ya wazi ambayo Mungu amempa waliyul amr uwezo wa kupanga. Nitawapa mfano. Irani baada ya kuntasir thaura islamia na Imam Khomeini kuwa ndio waliyul amr, ndio mtawala, Irani ilianza kupigwa zita. Katika zita iliyopigwa ilipigwa zita za kiuchumi, ikiwa zikwazo. Kukatokea tatizo kubwa Irani la maziwa, sababu maziwa alikuwa hayaingii na wao ndani alikuwa hawana maziwa ya kuwatosha. Sasa ikawa maziwa yale, lau watu wazima watakunwa maziwa, watatengeza askirimu, watapika chai ya maziwa, itahatarishwa vijana watoto ndani ya Irani kuketi na ndaa ama kufa na ndaa. Swala nini? Ndio Imam Khomeini akatoa hukumu, akaharamisha watu wazima wote kunwa maziwa, haramu. Sasa taban sisi tunaweza kushtuka, mbona wamekuitolea hukumu na watakao hawa? Kuna aya? Kuna hadithi? La, hakuna aya, hakuna hadithi, ni mantiqatul faragh. Na wewe ulioko katika dola ile wawajibika, kama unavyowajibika kuswali, kama unavyowajibika kufunga, wawajibika kumtii waliyul amri katika hukumu ile, na ukinwa maziwa utapata madhambi, sababu atiu Allaha wa atiu rasula wa ulil amri minkum, mtiini Mwenyezi Mungu, mtiini mtumi na watawala wa mambo yenu watiini, lazima muwatii. Kama watawala wa mambo yetu si hawa watawala wa mambo yetu, yani wanazuoni ambao ndio waendesha dola ya Kiislamu. Kama wengine maanake huitumia aya hii kutuambia tuwatii kina Moi na kina Kibaki na kina nani. Ala kulli hal. Kwa hivyo utakuta hii ni mantiqatul faragh, na hii haiyamkuliwi fatwa, haiyamkuliwi fatwa hii. Hii huamkuliwa hukmun wilayati, tofauti na fatwa. Hukmu wilayati ndio hii anayoitoa waliyul amr, lakini hukumu yake huwahusu wale walioko kwenye dola yake. Mathalan mimi niliyoko Amu si haramu kuna maziwa, na maziwa tele huko. Angalia tofauti ya hukumu wilayati na tofauti ya nini? Ya fatwa. Fatwa ikitoka Iraqi, fatwa ikitoka Irani, fatwa ikitoka Misri, fatwa ikitoka Libnani, yamtanganya kila Muislamu katika nini? Katika ulimwengu wote. Ni wajibu kusali raka mbili asubuhi, hiyo ni fatwa. Hiyo haiambiwi ya watu wa Irani wala watu wa Saudia wala watu wa Misri, ya kila Muislamu katika mahala popote aliyoko lazima aswali asubuhi raka mbili. Kinyume na hukmu wilayati. Hukmu wilayati huwa ikikoma kwenye mipaka ya utawala wa ule anaoitoa, hairuki. Kwa hivyo yakoma kwenye mpaka wa Irani, hata Iraki haingii. Kwa hivyo ule anayemfuata Imam Khomeini mathalan aliyoko Iraki hawajibiki kuifuata hukumu ile. Hizo ndio ahkam wilayatia, kwa sababu zinakuwa kwa kadri ya dola ilivyonyoka ndivyo hukumu inavyofanya nini, inavonyoka. Mifano ni mingi, sitaki kutukua wakati wenu mwingi. Kwa hivyo Uislamu haukatai mabadiliko, na Uislamu uko na uwezo wa kubadilika ikiwa Waislamu wenyewe watauyua uzuri Uislamu, na ikiwa wanazuoni wa Kiislamu watawafahamisha vyema Waislamu Uislamu wao.
Uislamu wakubali kwenda na mabadiliko ya kimaisha, lakini hawendi tu hivyo hivyo. Manake jamanini, kuna makosa hutokea huku na huku. Kuna wanazuoni huvuta kamba, hawataki kupiga hatua mbele. Kuna na watakao kupiga hatua mbele, wataka kufungua milango ya halali kwa hoja ya mabadiliko, kila kiacho wakihalalisha. La, si sampuli hizo. Sharti twendeni kulingana na mipango, na ni nani atazungumza, na ni nani mwenye uwezo wa kuweza kuufahamu Uislamu, kuadapt katika maisha ya leo. Si kila mtu ainuke apige pembe, kwa sababu kila mahala kuna ikhtisasiyin, kuna watu ambao ni mukhtasina na yale mambo. Na dalili tu wapi? Leo ulimwengu wa magharibi unaonena maneno haya, kwa sababu maneno ya neno Ali Abdul Razak ndio maneno ya neno na Waamerika na Waingereza na wapinzani wa Kiislamu wote, kwamba mtauwetaje Uislamu, mtatuetea ndevu tu na majuba na nini. Hawa hawa leo wamekuwa hawataki tena sasa Uislamu uwe hai, wameona ni hatari. Kwani mfano leo, kwani mfano wa Irani, baada ya kusimamishwa dola ya Kiislamu watu panda ngamia Irani. Walikuwa wakitangazia watu wao, hawa wakieta dola ya Kiislamu watarudisha ulimwengu wa watu kupanda ngamia, hawa wataregesha ulimwengu wa watu usijue kupigana kwa panga, kupanda ngamia Irani. Irani leo yapigana kuingia katika klabu ya nyuklia ulimwenguni. Hizo dola ziandamao demokrasia nyingi mpaka sasa maendeleo walionayo Irani wao hawana. Ziangalieni hizi zetu ziko demokrasia ya makoti na tai nyingi tu, lakini mpaka zitu zidogo za maendeleo yetu twaundriwa kutoka nje. Zile ziemba na majoho yalikuwa yakionekana yatairegesha nyuma nchi, iangalie nchi imepekwa wapi kielimu, kiuchumi, kila nyanja, kiukulima. Leo tukua statistics zinazotolewa na dola ya Irani kwamba wakati wa dola ya Irani ilipokuwa si ya Kiislamu ukulima ulikuwa kwa kiasi gani, na baada ya kuwa Kiislamu imefika kiasi gani. Kabla ya Uislamu percentage ya waliosoma Irani walikuwa ni wangapi, baada ya Uislamu ni wangapi? Usitukue zikatolewa hapa, uziangalie. Tofauti zingine zapiga paka 100%. Tofauti kabisa. Wao wenyewe sasa wameanza kunena siasa kali sijui nini na kuikataa Irani kumiliki nyuklia. Kwa nini waikataa? Ni teknolojia ile, ni maendeleo, ni usasa. Ule usasa walikuwa hawautaki. Kwa hivyo Ali Abdul Razak awate kuwatisha watu ama kuturushia mtanga wa mato watu kwamba Uislamu ati ukitawali hautokubali mabadiliko na utaturegesha nyuma. Hasha wakalla. Uislamu wakubali mabadiliko, na nitakuya kuyaeleza kwa urefu mambo haya mbeleni katika kuundwa mabunge na nini, Uislamu wakubali ama haukubali. Dalili yake ya mwisho tumalize, alinena kwamba dola ya Mtume alikuwa haina misingi ya kisiasa wala mfumo kamili ulio wazi ambao utaweza kuuliza. Taban haya ni maneno ima ya muinga asoelewa mambo au ni ya muyuzi anayetaka kuyapotosha mambo. Sababu watu wako sampuli mbili, ima ni ghairi almaghdubi alaihim au ni wala dhalin. Ima kuna watu wamepotea na wao wayua kwamba hupotea na ile ni haki wakaiwata, hawa ndio wale waambiwa ghairul maghdubi alaihim. Au kuna watu wamepotea na wao hawayui kwamba wapotezee, huona wako kwenye haki kumbe wako kwenye upotevu, hawa ndio wala dhalin. Kwa hivyo Ali Abdurrazzaq aweza kuwa mmoja katika hawa wawili, ima ni muinga hayui Uislamu naye amevaa joho la Kiislamu ataka kuuzungumza Uislamu, sababu Muislamu aliosoma madrasa wa kawaida ayua dola iliyoundwa Madina na namna Mtume alikuwa akiunda majeshi na namna alivyokuwa akifanya shura na akiitisha masahaba na kukipangwa mikakati na namna alioandika agreement na makabila tofauti mbalimbali na dola mbalimbali. Hizi ni katika alfu be za sera ya Kiislamu ambao leo huyu ataka kutuambia sisi kwamba yeye haoni mambo hayo. Sasa ima amevaa miwani ambao yani hataki kuyaona au kweli hayayui, na yo mawili ni hatari, kama alivyotuambia mshairi, fa in kunta tadri fatilka musiba wa in kunta la tadri falmusibatu a'zam. Ikiwa wayua hono ni msiba, na ikiwa huyui basi msiba ni mkuu zaidi.
Manake ikiwa wayua, fa in kunta tadri fatilka musiba, sababu itakuwa wewe wapotosha haki, yuharifuna alkalima an mawadhi'ihi. Na ikiwa huyui basi falmusibatu a'zam. Kwa nini falmusibatu a'zam? Kwa sababu itakuwa konde hazikupata bila shaka. Ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam alionena, idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa, mambo yakitiwa mikononi kwa wasokuwa ahli yake, ngojani kiyama. Na ndicho hiki yao. Yo, angaliani mambo sura ya pekwao hupekwa sampuli gani? Kwa sababu hatutaki kuweka mtu mahali ambapo kwamba ni pake. Mahala pa shekhe paketi shekhe, mahala pa mwanasiasa tumpeke mwanasiasa ambao ana qualification za wanasiasa, mahala mwenye mahala pa uchumi tumpeke kwenye uchumi. Ndio mambo yetu angalikwenda sawa. Lakini tumekuwa kama popo, kila mtu atakurukia hili, ule hurukia hili, ndio hilo sasa. Idha usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantadhiru saa. Na sisi nkuketi tukangoja hiko kiyama kikaje. Na ndio haya kina Ali Abdurrazzaq yo wamekuwa huzungumzia Uislamu na kutaka kuueleza Uislamu na hawaelewi alfu be za Kiislamu za sera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume amesimamisha dola Madina. Toman aweza kuwa ana tatizo moja Ali Abdurrazzaq, pengine alikwenda kutefua kwenye sera na yeye kama katika wale huzengea bunge, aliko wapi? Hakuna bunge, ni msikiti watu. Na ndio ile mabadiliko ya zama. Kwa sababu wakati wa Mtume ilikuwa kukipiga yowe Allahu Akbar, Allahu Akbar, watu wote hufanya nini? Kusanyika. Dola huendesha watu 2000 3000, kama zile dola zetu za zamani. Huku kuna dola ya Pate, kuna dola ya wapi, dola ndogo, mawasiliano rahisi. Kwa hivyo Mtume hakutaka redio, hakutaka TV, hakutaka gazeti, hakutaka bunge, hakutaka skuli, hakutaka university. Ilikuwa mahitaji yao msikiti wafanya nini? Watosheleza. Lakini ndani ya msikiti ule, japokuwa jengo la kubambanya ni mitende ni nini, ukisoma zile kawaidi za kikatiba, zile kawaidi za kikanuni, za kisheria, namna Mtume alivyokuwa akiendesha siasa ndani ya ule msikiti, utazipata ndizo zile zile ziendeshwao siasa leo ndani ya mabunge. Na sisi muhimu wetu ni zile kanuni zilizoko pale ndani, si jengo namna lilivyo nini, lilivyojengwa. Ikiwa Ali Abdurrazzaq ataka hivyo, Ali Abdurrazzaq akitaka jamia mitindo ya kielimu, ende msikiti wa Madina akute ndio watu walikuwa wakitoka pale, ndio watu walikuwa wakisomeshwa. Leo mambo yamebadilika na sisi tumebadilika. Kwa hivyo Uislamu, ndugu zangu, uko sambamba na dola, na hoja hizi alozizungumza huyu bwana ni hoja hazingia akilini. Na mwisho mimi hata tummalize, tumfungie hesabu kabisa huyu, tumweke kando. Na maswali kwanza nitaka kuuliza, baba ufie yeye, Mungu amrahamu na amsamehe, lakini fikra zake mpaka hiyo zasambazwa. Nataka tumuulize maswala haya ndugu zangu, ikiwa sisi twaelewa mambo ya kilimwengu na mambo yanavyokwenda, kweli ni jambo linaloingia akilini na ni jambo linalokubalika umma kama umma uweze kufaulu kisiasa, uweze kufaulu kiuchumi, uweze kufaulu kijeshi, uweze kufaulu kielimu, na umma huu uwe hauna serikali? Haya ni maswali tutakayojiuliza. Waweza umma bila ya kuwa na chombo cha dola, yani wahuishiwa tu namna hii yao, hakuna kiunganishi chochote kinachopangia mambo yake umma ule. Lakini tukiuangalia umma ule unavoshinda ulimwenguni kisiasa, unavoshinda ulimwenguni kielimu, unavoshinda mpaka kijeshi, kisha tena umma huu ulikuwa hauna rais, hauna dola, hauna kitu kadhaa. Hungia akilini mambo haya? Atatwambiaje Ali Abdurrazzaq kwamba taifa la kwanza alolibuni Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika mji wa Madina lilivyofaulu kisiasa, lilivyofaulu kistaarabu, lilivyofaulu kielimu, lilivyofaulu kiuchumi, lilivyofaulu mpaka kwenye intisarati za kijeshi, Badri, Uhud, Hunain, Khandaq. Kisha atuambie umma huu umefanya mambo yote haya bila dola, bila ya kiongozi, bila ya raisi, bila ya mwenye kuwapangia mambo yake. Haya mambo ongea akilini?
Mpaka kukapangwa kodi, kukawekwa zaka, khumsi, nini, umma ukawa na nidhamu ya mali, ukawa nini, hauna dola. Haya mambo haneni mwenye akili timamu kwenye kichwa chake. Kisha Ali Abdurrazzaq amesoma Qur'ani kwa itomoya. Unajua maana ya kusoma Qur'ani kwa itomoya? Nitakwambia nkusoma ukurasa usifungue upande wa pili. Yaani Qur'ani ameisoma kutoka mwanzo mpaka mwisho, yeye ameona tu fadhakir inma anta mudhakkirun lasta alaihim bimusaitir. Yaani zile aya 5 au 6 alizozitumia kuthibitisha kwamba mtume hakuwa na utawala, hakuziona asharati ayat zinazomthibitishia mtume utawala. Amezifumbia mato aya zile. Aya tele nikianza kuzisoma ndugu zangu ninaweza kuwarefushia. Laqad arsalna rusulana bilbayinati, yana amewasomea, wa anzalna ma'ahumul kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bilqist. Mwenyezi Mungu asema tumetumiliza mitume wetu, tukawapa kitabu, tukawapa na mizani. Yani mizani ni alama ya uadilifu, justice. Yani tukawapa. Kwa hivyo zama zake nani alikuwa imamu? Ni yeye. Hadithi nyingine Mtume atuambia idha kharaja thalathatun fi safar falyu'amiru alaihim ahadahum, musiketi bila kiongozi. Ukitoka watu watatu tu mwendao safari, kaeni mupange mmoja awe kiongozi wa ile safari. Hii Mtume atufundisha kwamba hamuwezi kutembea bila ya uongozi, na dakika moja mkitembea bila ya uongozi mko hatarini. Mpaka mkiweko safarini watu wangapi? Watatu. Kaeni mupange mmoja awe nani ni kiongozi wenu. Katika hadithi nyingine Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atuambia alislamu wasultanu akhawani tauamani, Uislamu na mtawala ni ndugu wawili pata. La yasluhu wahidun minhuma illa bisahibihi, hatengei mmoja ila kwa wapili. Nafikiri umeelewa. Uislamu hautengei bila ya utawala, na utawala hautengei bila ya nini? Ya Uislamu. Falislamu ussun wasultanu harithun wama la ussa lahu yuhaddam wama la haritha lahu dha'i. Uislamu ni msingi na mtawala ni mlinzi, na kisokuwa na msingi huvundika na kisokuwa na mlinzi hupotea. Maneno ya makubwa haya tukitaka kuyasherehe ya Bwana Mtume sana. Angalia namna tupoteao leo sisi, kwa sababu tumekosa nini? Walinzi. Angalia ardhi zetu namna zendavo. As-sultanu al-adil, katika hadithi nyingine Mtume atuambia mtawala mwadilifu, almutawadhi'u, mnyenyekevu, dhillullah, huyo ni kivuli cha Mungu, wa rumhuhu, na ndio fumo lake Mungu, fil ardhi, katika ardhi hii. Hadithi nyingi sana. Asikiza hii hadithi ya tisha hii. Hii hadithi ya tisha sana. Sikizeni ndugu zangu Waislamu, Mtume atuambia vipi? Atuambia idha mararta bibalda, ukipita kwenye mui, laisa fiha sultan, hakuna mtawala, fala tadkhulha, usingie kwenye mui huo. Ukipita kwenye mui hakuna uongozi, usingie. Hii maana yake yatumaanisha nini? Hono mui ni hatari, ni kama umepita kwenye mui watu wote wana maradhi, utafanya utakimbia ama huyakimbia? Maradhi ya kuambukiza. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akutahadharisha usingie kwenye mui usokuwa na uongozi, na wewe utakuwa kupotea hapo ndani kama wao walivyopotea. Na hadithi nyingi ndugu zangu ambao nikitaka kuzisoma nimezikusanya karibu hadithi 30 au 30 na kitu, lakini hata niwasomee chache. Bwana Mtume atuambia la yastaghni ahlu kulli baladin an thalatha, mui wowote hauwezi kukosa mambo matatu. Namaliza maudhui yangu. Na ukikosa moja katika haya matatu, basi ono mui uko hatarini. Yufzau ilayhi fi amri dunyahum wa akhiratihim, mambo hayo matatu ndio yatakuwa makimbilio yao kwa akhira yao na dunia yao. Fa in adimu dhalika kanu hamaja, wakikosa mambo hayo matatu basi ono ni mui wa wanyama. Hamaj, hamaj ni wanyama kina ng'ombe na punda. Nani hao watatu? Faqihun alim wari'. Katika kila mui lazima kuwe na mwanachuoni au wao wanachuoni wake na mwenye takwa amchao Mola wake. Huo ni kiungo cha kwanza. Ukikosa kiungo hiko singia kwenye mui. Pili, Wa amirun khairun mutaa, na mtawala bora anayesikizwa, anayetiiwa. Huyo ni nguzo ya pili. Na tatu, wa tabibun basirun thiqa, na daktari aelewao kazi yake ya udaktari na aminikao. Tena kuja watu zijembe na huku pengine uteleshizi, yani akautoa roho za watu. Zitu hizi zitatu Mtume atuambia ni dharura sana ziweko katika kila mui, na mui ukikosa mmoja katika hawa watatu akwambia hao ni nini? Ni hamaj, hao ni wanyama. Walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.